Wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama ya mkoa walifika katika bwawa la Nyumba ya Mungu ambapo walitoa amri ya katazo la kuendelea na uvuvi katika bwawa hilo, na bwawa hilo likafungwa rasmi kuanzia tarehe hiyo ya 4 mwezi wa kwanza 2017 hadi hapo watakapotangaziwa rasmi sasa ni ruhusa kuendelea kuvua katika bwawa hilo. Baada ya katazo hilo, sisi polisi kama watekelezaji wakuu wa maelekezo na sheria tulianza operation za kuhakikisha kwamba tunapambana na wale ambao hawataki kutii agizo hilo. Leo asubuhi kuanzia majira ya saa 11:30 mpaka saa 1 tulifanya operation ya kuhakikisha kwamba tunawakamata hao wavuvi haramu wanaopokea hao samaki na yote mwingine atakayebainika kukiuka au kwenda kinyume na agizo hilo la mkuu wa mkoa. Tuliweza kukamata ndoo 42 pamoja na watuhumiwa 6. Kuna baadhi ya watuhumiwa ambao waliweza kutoroka, lakini tulifanikiwa kukamata watu 6 katika hao. Hizo ndoo tumeshafuata taratibu zinazohusika na ushughulikiaji wa mali inayoharibika haraka au perishable goods. Tumeshapeleka mahakamani na amri ya mahakama imeshatoka kwamba mali hizo zisambazwe maeneo mbalimbali kama alivyokuwa ametoa amri mkuu wa mkoa kwamba kwa wale waliotoroka wote mali hiyo ameitaifisha na maelekezo yake yametekelezwa ya kupeleka kwa watoto yatima, kwa maana remand, watoto yatima, remand home, magereza, Amani Center. Na bado tunaendelea na operesheni hiyo kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezeka.